Na nikutie moyo director ya kwamba hali hizi zote ulipitia, haungepitia leo, ungeenda ukafika mahali ukasahau kwamba there is God, na ungesahau ya kwamba this vision haikuanza tu kitu cha kawaida. Huyu mtu aliyeanzisha maono haya kuna gharama aliyolipa, so lazima ungeilipa kivyovyote vile katika umri wako huu, uilipie hiyo gharama ili utoshee kwa hiki kiwango ulicho sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati mwingine tunaweza kuona kwamba ni shetani ama ni uchawi ama ni hali fulani, hata hiyo depression ya kwamba ulikuwa unakomazwa, si kitu ati ni hali ya kukua. Maana Biblia inasema majaribu yako yapata nyie ama kama tu ilivyo kawaida ya kwamba kila jaribu linapokuja katika maisha yako lina pia na mlango wa kutokea. Sema amina kwa sauti kubwa. Lakini Mungu alitaka uembrace real the vision ya wale watu waliokutangulia ambao ni wazazi wako, waliokuinitiate hayo maono. Sasa haungepewa tu hivi na ukatembea na ukaendelea hivyo ukiwa milionea. Leo pengine ungeacha mke wako unakunywa pombe na unaendelea na uko na wanawake kibao. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, sema amina kwa sauti kubwa. Hakuna kitu Mungu anapeana cha bure dunia hii. Kuna gharama, na ndio maana neno lake linasema kwamba usipofanya kazi usile, usile. Leo tumezoea tunataka kula vitu vya bure bure. Hata hiyo ndio unakuja tu train, nitaleta vijana wangu wako hapa, mmoja yule wa media, moja yule, moja yule watakuja hapa. Wale unaona wako na ndio red call, yeye ana communicate na jamaa wangu wengine. Bwana asifiwe sana. Waje watrainiwe, madereva wako hapa watrainiwe. Tulipe hata kama kitu kidogo, hata kama tutaruhusiwa tutoe na sisi dhabihu, lakini walipe, kwa sababu it is good to pay you for something, kulipia gharama kitu fulani ili kesho huwezi kukichezea kwa sababu ulilipia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo ukiniona ninahubiri Yesu, mimi nataka niwaambie katika wahubiri Taita Taveta, mimi watu wanashindwa kunielewa nini kinafanyika kwa sababu ya mamlaka ninayotembea nayo, maana naelewa ile gharama Yesu alionilipia. Sema amina kwa sauti kubwa. Kama uko hapa hujaokoka, wewe uko na church unaendanga lakini hujaokoka, nataka nikuambie salvation is real, is real, is real. Wakatoliki wanaokoka, Waislamu wanaokoka, Waanglikana wanaokoka, Wapentecostal wanaokoka. Hakuna kitu cha mambo ya kusema sisi ndio Wapentecostal peke yake tunaenda mbinguni. Hapana, kila mtu ameandikiwa kwenda mbinguni, lakini ni lazima. Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. So lazima tumkubali Yesu katika maisha yetu. Mtu wa Mungu aseme amen. So katika ibada hii nimekuja nikutie moyo ndugu yangu, na niwatie moyo wazazi ya kwamba regesheni watoto, regesheni imani ile ya kwanza ya wazazi waliokuwepo wakati ndugu alipokuwa, mzee alipokuwa na mama alipokuwa. Muumbe imani hiyo, kwa sababu tayari ameshapitia moto na dhahabu imeshang'aa. Ndio naona vitu kama hivi sasa IIS zinatokea kwa sababu tayari dhahabu imeng'ara. Sema amen kwa sauti kubwa. Bwana asifiwe sana. We imagine mtu kupewa jengo kama hili kwa 25 years. Unafikiri huyu Mungu ameona nini ndani yake? Unajua saa ingine tunaweza take vitu tu za kawaida kwamba 25 years, 25 years. Wewe unafikiri 25 years kupewa jengo la serikali 25 years lease, unafikiri ni kitu cha mchezo? Lazima kuna kitu kimeonekana na kimekubalika ndani ya maisha yake.